Barabara sokoni hatuna, barabara imeharibika na pa kuingilia tujui. Ujio wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uwe ufumbuzi wa jambo hili.
Tuna kero ya barabara, tuambie kutakuwa na mzunguko wa barabara ili soko la Bomba Mbili. Kwa hiyo hapo kuna nyumba zipo tatu ambazo hazipo, zipo yani la amani inaonyesha hizo nyumba zipo barabarani. Kwa hiyo zitakiwa hizo nyumba hapo zibomolewe.
Barabara kubwa ambayo inatoka mjini inavuka kwenda Njombe. Barabara hii ni hatarishi sana kwa wafanyabiashara. Soko letu limekaa sehemu hatarishi sana. Ni ajali nyingi sana zinatokea hapa Mtoni. Wakati tunahamia huku tuliandika barua kwa afisa biashara kwamba tunaomba tuwekewe matuta kwa ajili ya usalama wa watu. Lakini mpaka hivi leo hakuna matuta yaliyowekwa na ajali kila siku zinatokea, watu wanapoteza maisha.
Ndugu mheshimiwa, ili soko letu toka tuingie tulikuta magofu mengi sana ya mabanda. Kwa hivyo mpaka leo haya magofu yapo karibu 300 na wafanyabiashara hapa tupo karibu 1000, lakini magofu yaliyokuwepo ndani ni mengi, ni mengi ambavyo hata sisi wenyewe tunaofanya biashara tunashangaa kwa nini waliojenga haya mabanda saizi huu mwaka karibu wa 10 na kitu hayafanyi kazi.
Kero iliyokuja kunileta hapa, watu wote walioona wote hao mheshimiwa, choo iko mbili tu, matundu mawili, huu umati wote huu.
Sisi wafanyabiashara tunaofanya biashara maeneo hapa nyuma tunawakiwa sana na jua. Tunawahi kurudi nyumbani biashara tujamaliza kwa sababu ya jua. Tulikuwa tunaomba watupe ruhusa ya kufunika pale tunapofanyia biashara, watusaidie. Pia na kule kwenye vyoo tunaomba mtusaidie sana sisi wamama ambao tunajisaidia tofauti na wanaume. Vile vyoo vile havitufai wala havisafishi vizuri. Tunakaa chini sisi tunapojisaidia, tunatoka na UTI. Mtusaidie mkuu wa mkoa.
Mkoa wa Ruvuma mheshimiwa, ni mkoa mkubwa sana, lakini sisi tumekuwa wanyonge watu wa mkoa kupitia eneo la michezo. Tukiangalia mipira tunategemea kusafiri kwamba kuiona Yanga lazima usafiri uende Dar es Salaam, uende Mbeya. Mfanye jitihada ya aina yoyote inayowezekana tupandishe katimu hapa ili na sisi tuonje kuiona hapa Simba, Yanga na mambo mengine.
Hapa wananchi waliletwa kama dharura baada ya kuvunja lile soko la Manzese pale ambalo serikali yako na kupitia wewe mwenyewe tayari fedha zimepatikana na mkandarasi ameshapatikana, na hivi ninavyoongea mkandarasi ameshafika Songea.
Sasa baada ya kupita nimeona mambo kadhaa, lakini pia baada ya kuwasikiliza na nyinyi mmesema mambo kadhaa. Usafi hauridhishi kabisa kwenye eneo hili. Lakini jambo la pili, nimeona kuna mrundikano mkubwa wa wafanyabiashara kwenye sehemu moja. Jambo la tatu, nimeona miundombinu mibovu ikiwepo barabara, ikiwepo vyoo. La nne, nimeona baadhi ya maduka ambayo ni fremu zikiwa zimefungwa.
Maana hiyo ukishafunga na biashara yake imefanya nini? Imekufa, kwa sababu hawezi tena kupata hela aje alipe alafu aendelee kufanya biashara. Hela angezipata kama anafanya biashara kidogo kidogo. Sasa niwaagize, kama huyu mtu mnamdai, ni vema akalipa kidogo kidogo, 10, 20, 30, amalize ili huko anaendelea kufanya biashara. Lakini mkishaloki pale, manake hata hizi za kulipa kidogo kidogo hafanyi, hawezi. Kwa hiyo hili eneo hili mimi naagiza wale wote mliowafungia kwa sababu ya kudaiwa, wafungulieni, alafu wawekeeni utaratibu wa kulipa kidogo kidogo. Umeelewa? Tengenezesheni utaratibu wa mtu anayetoka kule Mletele kuja kununua hapa apate fursa ya kwenda kuuzia kule Mletele kwenye genge lake. Umeelewa? Mkifunga maana yake hawa watu tumewaletea umaskini, na sera ya serikali ni kurudishia unafuu wa maisha ili watu waweze kujikimu. Mimi ninachokihitaji barabara zifanye nini? Zichongwe. Umenielewa? Kwa hiyo na eneo hili nalo nawapa wiki hizi mbili nione magreda yanachonga barabara. Sawa sawa. Na mimi huwa natembea tembea hata kwa miguu napita sana, ingawa hawanioni, lakini nitakuja nione. Mimi niliwahi kukaa hapa miaka ya nyuma nikiwa mkuu wa kikosi kule Mlale JKT, niliipandisha timu ikaenda daraja la kwanza hapa, inaitwa Mlale FC. Wakati huo kulikuwa kuna timu inaitwa Majimaji.
Kulikuwa na timu mbili hapa za daraja la kwanza. Nyinyi wenyewe mkafanya ujinga, timu zile zikafanya nini? Kashuka daraja. Na waliofanya hayo wengine ni viongozi kwenye timu. Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye sasa hivi ni katibu mkuu wa chama, yeye alikuwa anailea ile timu ya Majimaji na alifanya jitihada kubwa kuhakikisha ile timu inafika mbali. Na mimi nikiwa kule nikafanya jitihada kubwa kuipandisha ile timu ya Mlale na ikapanda. Kwa hiyo tulikuwa hapa na timu mbili, lakini linavyokuja swala la kutembeza bakuli, yani kila mtu anakimbia. Ile ya Mlale ikawa ni mzigo wangu na hii ya huku ikawa ni mzigo wa Dr. Nchimbi wakati huo akiwa mbunge. Mambo mawili niyaombe kutoka kwenu. Tume ya Uchaguzi imeshatangaza tarehe 29 mwezi gani? Mwezi Oktoba ndio tunafanya nini? Tunaweka tiki. Niwaombe mjitokeze kwa wingi kwenye jambo hilo.